Tukiendelea na kudokezana taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na mzozo wa Israeli na Palestina, moja ya stori ya kushangaza kidogo na ambayo ya kusisimua na ningetamani wewe pia uisikie ni hii ambayo inawahusu wafungwa ambao walikuwa wanashikwa na Israeli kutoka Palestina kuwapeleka Israeli kwenda kuwafunga. Yes, kwa sababu tunajua taifa la Israeli ndio lenye nguvu kuliko Palestina. Kwa hiyo wale wafungwa au mateka ambao walikuwa wanatolewa Palestina kupelekwa Israeli walikuwa wanasafirisha mbegu za kiume wakiwa jela hadi kwa wake zao wakiwa Palestina na kwenda kupandikiza wake zao ambao waume zao wapo jela. Yaani wale wanawake ambao waume zao wamekamatwa wapo jela, basi walikuwa wanapokea mbegu za kiume kutoka kwa wanaume zao kutoka jela kisirisiri. Mwanzoni ungemwambia mtu kwamba jambo hili lilikuwa likitendeka, basi ungekumbana na pingamizi si haba kuhusu uwezekano hata ukweli wa kile ambacho wafungwa walikuwa wakifanya waiwa ndani ya magereza ya Israeli. Licha ya kuwa walikuwa wafungwa, waliendelea kupata watoto na wake zao ambao wapo katika eneo la Wapalestina la Gaza na Western Bank, sehemu zinazokaliwa na Waisraeli. Ripoti za mwanzo za mwaka 2013 zilisema kwamba wafungwa walikuwa wakiweza kutoa mbegu zao za kiume na kuzificha kwenye kila aina ya chupa na kisha kuzitoa magerezani kisiri hadi kwa wake zao ili wapandikizwe mimba kupitia IVF zilipokelewa kwa njia ya kupuuzwa. Maafisa wa Israeli wenyewe walisema kwamba haingewezekana kwamba mfungwa angeachiliwa huru kisha aondoke akiwa na chupa zenye manii kuwapelekea wake zao au wake za wafungwa hao waliobaki jela, yani wanaume wakiwa jela wawapelekee wake zao waliopo uraiani. Sasa fahamu kisa kinavyofanyika. Mohamed Zibeni sasa ana miaka 9, alizaliwa katika hospitali ya Nablus Al-Rabia Agasti mwaka 2012. Mamake Dalali anasema kumzaa mtoto huyo au mtoto wake ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwani baba yake yupo jela anahudumia vifungo 32 vya maisha katika gereza la Israeli baada ya kushutumiwa kwa kuhusika na shambulizi la kigaidi dhidi ya Israeli mwaka 1997 huko Jerusalem. Lakini aliwezaje kupata mimba na kumzaa Zibeni aliyekuwa mume wake yuko jela? Dalali anasema aliweza kupata mimba baada ya manii ya mumewe kuletwa kimagendo kutoka gereza la Israeli na kisha akatumia mbinu ya kupandikiza mbegu au IVF kuibeba mimba ile na kumzaa mtoto wake. Sio yeye peke yake anayefanya hivyo, kwani mamia ya wanaume wa Kipalestina wanaohudumia vifungo katika jela za Israeli wameendelea kuwazaa watoto na wake zao wakiwa jela na kutumia mbinu hiyo ya IVF. Inafanyaje kazi? Mohamed Zibeni sasa ana umri wa miaka 9. Alizaliwa katika hiyo hospitali ambayo nimekwambia iko Israeli. Manii inavukishwa katika jela na kupewa mtu ambaye ameshahudumia kifungo chake anayetoka jela. Wakati mwingine jamaa anaruhusiwa kuwatembelea wafungwa, ndio hukabidhiwa manii hiyo muhimu ili kuhakikisha kwamba Wapalestina wanaendeleza vizazi vyao hata chini ya utawala wa Israeli na hali ngumu ya maisha katika sehemu zao. Yaani mtu ambaye anatoka jela akimaliza kifungo, wale ambao wapo jela wa Palestina wanamkabidhi manii au mbegu za kiume yule mtu ambaye anatoka jela kwa ajili ya kupeleka katika familia zao. Mohamedi ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini furaha yangu haijakamilika bila mume wake au bila mume wangu kutoka. Huyu ni huyu mwanamke dalali ambaye alimzaa mtoto wake kupitia mbegu za manii ambazo alitumiwa kutoka jela. Kisa hicho cha dalali kiliangaziwa sana na vyombo vya habari. Tangu mwaka huo, moja ya chombo cha habari ambacho ni BBC kilizungumza na madaktari wawili wa uzazi katika Ukingo wa Magharibi, ambapo wanasema sasa kuna mamia ya wanawake wa Kipalestina ambao wanapata ujauzito wakitumia manii iliyosafirishwa nje ya jela za Israeli.
Kwa kweli sijui wanafanyaje na sitaki kujua jinsi wanavyofanya, alisema Daktari Saleh Abu Kaizarani, mmoja wa madaktari wa uzazi ambaye amekuwa akiwasaidia wanawake wale. Sitaki kuingia kwenye siasa, ninafanya hivyo kwa sababu kibinadamu tu, kusaidia tu wanawake hawa. Kila mtu anashughulika sana na wafungwa, lakini wanawake hawa wanateseka sana. Inawezekanaje kweli au utawezaje kuamini? Huduma ya magereza Israeli IPS ilitia shaka uwezekano wa mtu kupitisha manii kwa njia ya magendo. Mtu hawezi kusema haikutokea, walakini ni vigumu kuamini inawezekana kutokea kwa sababu ya hatua kali za usalama zinazochukuliwa wakati wa mkutano ya wafungwa na jamaa zao kwa ujumla. Msemaji wa mamlaka ya magereza alisema. Hapa alimaanisha kwamba kutokana na usalama ambao unachukuliwa na askari wa magereza pale ambapo wafungwa wanakutana na jamaa zao, huwa ni ngumu sana kumpa chombo chochote kile kwa ajili ya kusafirisha mali. Alisema kuwa hakuna utangamano wa ana kwa ana kati ya mfungwa na familia zao isipokuwa kwa dakika 10 za mwisho za ziara hiyo, wakati ambapo watoto na wa wafungwa ikiwa ni chini ya umri wa miaka 8 wanaruhusiwa kuonana na baba zao. Tofauti na wafungwa wengine wa Israeli, Wapalestina hao wamefungwa kwa kile Israeli inatia makosa ya usalama, hawaruhusiwi kufanyiwa ziara na wanandoa ambapo wanaweza kushiriki tendo la ndoa na wake zao. IPS haikuweza kusema ikiwa Wapalestina wowote walifungwa kwa makosa ya jinai wamewahi kupewa ziara kama hizo. Yaani maana yake ni kwamba wale wafungwa wote ambao wapo ndani ya Israeli wakienda kutembelewa na wake zao hawaruhusiwi kuonana na wake zao, ni kwa sababu ya kuhofia kukutana kimwili. Wafungwa wa Israeli wanapata haki nyingi, wanaruhusiwa kutoka gerezani kwa ziara ya nyumbani, wana uwezo wa kuwa na wake zao, alisema waziri wa wakati huo wa magereza wa mamlaka ya Palestina Isa Karakara. Anaongeza kuwa Yigal Amir mwenye msimamo mkali wa kidini na raia wa Israeli ambaye alifungwa kifungo cha maisha kwa kumuua waziri mkuu wa Israeli Yitzhak Rabin mnamo mwaka 1995 aliruhusiwa kuoa na kuwa na ziara za kindoa zinazosababisha kuzaliwa kwa mtoto wa kiume ambaye alizaliwa mwaka 2007. Dr. Abul Kaizar anaamini Wapalestina wanapaswa kupewa haki hiyo. Anasema hadi hapo itakapotokea wafungwa wa Palestina wataendelea kujaribu kusafirisha manii nje ya jela kwa wake zao. Ni kazi ngumu kuamini. Daktari anasema wanawake huleta manii kwenye kliniki yake kwa chochote kutoka kwenye chupa ndogo hadi vikombe vya plastiki. Dr. Abu Kazari anasema katika hali nzuri manii inaweza kuishi hadi masaa 48 kabla ya kugandishwa ili kufanya matibabu ya IVF. Kawaida anasema wanawake wanaweza kuipeleka kwa wakati mfupi kuliko huo, lakini wakati mwingine mbegu za kiume hazifiki katika hali nzuri ya kutosha na wanawake wanaambiwa lazima wajaribu tena. Kliniki hiyo inasita kutoa matibabu kwa wanawake ambao tayari wana watoto wengi au ambao waume zao wanatumikia vifungo vifupi tu. Kabla ya IVF kuendelea mbele, daktari anauliza kuona watu wawili wa familia zao, mume na mke, ambao wanaweza kushuhudia kwamba manii ni ya kweli. Utawezaje kuamini kwamba hiyo manii ni ya kwao, ni ya mume wako kweli? Je, kama kuna mtu mwingine amebadilisha hiyo manii? Hilo ndo swali ambalo daktari anauliza. Wanawake pia wanashauriwa kueneza habari juu ya kile wanachodai kufanya. Wakati kijiji kizima kinajua mume wa mwanamke amekuwa gerezani kwa miaka 10 au 15, hatutaki atembee barabarani akiwa mjamzito, anasema Daktari Abu Kaizare. Huenda yakamkuta madhara kwa sababu, je, kama mume wake yuko jela, yeye ana mimba, hiyo mimba kaipataje?
Tunamshauri mwanamke kurudi kijijini kwake na kumwambia kila mtu kuwa ana sampuli kutoka kwa mumeo na kwamba ana mpango wa kufanya IVF katika miezi michache ili kuweza kumweka yeye katika usalama, kwa sababu ndugu wa mume wake na watu wengine wa karibu wanaweza wakamshambulia wakiamini amemsaliti mume wake wakati yuko jela. Kwa hiyo tunamshauri aweze kuongea na majirani na ndugu zao wa karibu ili kuwajulisha kwamba anatembea na mbegu au manii kutoka kwa ndugu yao ambaye yuko jela. Anasema kwa njia hii inaepuka uvumi, ikidokeza mwanamke anaweza kuwa alikuwa akimdanganya mumewe wakati mume wake yupo jela. Hapo ni kwa ufupi umefahamu namna gani wanawake wa Palestina wanavyoweza kuzaa na wanaume wao ambao wako gerezani Israeli kwa kutumia mbegu za kupandikiza kwa kutumia kifaa kinachoitwa IVF. Hivyo kumbe inawezekana, na mbegu hizi zinasafirishwa kinyemela au kwa siri sana bila askari magereza wa Israeli kujua, kwa sababu wafungwa wote wanaotoka Palestina waliofungwa Israeli wamewekewa masharti magumu sana. Hawatakiwi kuonana na ndugu zao, na hata wakikutana na ndugu zao wanatakiwa kuongea kwa dakika 10 wakiwa umbali kidogo. Hivyo lakini tofauti na wafungwa wa Israeli ambapo wanaruhusiwa kutoka kwenda nje, kwenda nyumbani kwao, kwenda kuonana na wake zao. Hivyo Wapalestina wameona kwa sababu wao wanafungwa na ili kizazi chao kiweze kuendelea, hivyo wameamua kutumia njia ya kupandikiza au kwa kutuma manii kwa kupitia mtu ambaye tayari amemaliza kifungo chao. Hii ni nyingine kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata nyingine nyingi sana ambazo zinahusiana na vitu ambavyo huvifahamu. Ni Elmando kutoka hapa Bongo5. Asante, naendelea kutufuatilia.